Jesus is the best connector between God and man. Why? Because to God, to us rather, kwetu sisi Yesu ni mfano unaoonekana wa Mungu asiyeonekana. To us, Jesus is the image of God. Kwa hiyo sisi we see Jesus as the image of God. But also God sees Jesus as the essence of man.
Amen. Yes.
Wote tunamtafsiri, sisi tunamtafsiri Yesu kama mfano unaoonekana wa Mungu asiyeonekana. Mungu anamtafsiri Yesu like the representative of mankind.
Yes.
Kwa hiyo both us and the Father meet in the Son.
Yes.
Anapozungumza watamwita jina lake Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. What's the problem? Kwa nini watu wanamuona kama sasa huyu ni Mungu yuko pamoja na sisi? How is he here? Yesu akamwambia yule mtu kwamba dhambi zako zimesamehewa. Wakaja wakaprotest wale Mafarisayo kwamba haiwezekani, mtu huyu ni mwanadamu, anawezeje kujifanya yeye kuwa Mungu? Anawezeje kumwambia mtu dhambi zako zimesamehewa? Yesu akasema ili mjue kwamba mwana wa Adamu anayo mamlaka duniani ya kusamehe dhambi, ninamwambia mtu huyu. Ili mjue. Hakusema ili mjue kwamba Mungu anayo mamlaka, bali ili mjue kwamba mwanadamu anayo mamlaka.
Amen. Amen.
But what they witnessed, they witnessed a human being doing something divine, the forgiveness of sins. Walishuhudia mtu mwanadamu akifanya kitu cha kiungu, msamaha wa dhambi. Na Yesu akawageukia wanaomwamini akasema, hata nyie yoyote mtakayemuondolea dhambi zimeondolewa, yoyote mtakayebakiza dhambi zake zimebakia. Maana yake you wana wa Adamu, na nyinyi mnao uwezo wa kufanya matendo ya kiungu duniani.
Amen. Amen.
You can unilaterally forgive sins. Wewe unaweza ukaamua kumsamehe na kumuondolea mtu dhambi zake without consultation with heaven. Kwa sababu kazi ya kusamehe dhambi za watu Mungu aliimaliza. Anasema Mungu alikuwa past tense ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo Mungu alimaanisha. Alafu akasema amechukua huduma hiyo ya upatanisho akaiweka ndani yetu, kana kwamba Mungu anasihi kupitia vinywa vyetu akisema patanishweni na Mungu. Tunawaambia wanadamu wapatanishwe na Mungu, hatumwambii Mungu apatanishwe na watu kwa sababu alishapatanishwa nao. Hapo hapo anasema kana kwamba Mungu asiwahesabie wanadamu dhambi zao. God does not count their sins against them. The good news has not reached the ears of men. Kwamba Mungu amekwisha kuchukulia poa. Mungu amekwisha kupatanishwa na nyie. Ni nyie mnaodhani kwamba kuna ugomvi. Nakumbuka kuna true story fulani wakati wa vita vya pili vya dunia, wakati wa Marekani vile vile, katika vita ile ambayo Marekani walikuwa wanapigana na Wajapani kwenye visiwa fulani kule East Asia, kuna ndege za Wajapani ilianguka kule na wakasurvive wale askari. Ni kisiwa kiko so remote kiasi kwamba watu hawakufika over 35 years. Baadaye kuna meli walikuwa wanakwenda kufanya aina fulani ya uchunguzi, ndio wanakuta old Japanese soldiers wana uniform za zamani, wana bunduki ambazo zingine they don't even fire. Wako kule wale wa Japani wakajaribu kuwateka. Of course they were quickly overcome kwa sababu ni wazee, wameshakuwa wazee, wamekongoroka, vitu vyao vimekongoroka. Wakasema wakawa wale wa Japan hawajui kwamba vita iliisha na hawajui kwamba walishindwa. Taarifa ilikuwa haijawafikia. Kwa hiyo habari njema kwao ilikuwa ni kwamba no, vita imeisha, hakuna mateka kati, yani nyinyi hamwezi kututeka na sisi mtatupeleka wapi? Nchi zetu hazipigani. In fact, our countries are friends right now. You see, kuna wanadamu taarifa haijawafikia kwamba it's over, it is finished. And it is your job to take them the good news.
It's over. Mungu hawahesabii tena wanadamu dhambi zao. Hiyo ndio good news, kwamba God has supplied. It is your job to receive freely. Hallelujah. Kuna kitu anakizungumza hapa kuhusu Mungu pamoja na sisi. Listen to me. Hili jina Emmanuel, it's not limited to Jesus of Nazareth himself. Hello?
Amen.
Hili jina Emmanuel sio kwa ajili ya yule Yesu aliyekuwa Nazareti peke yake. Niwape siri. Mungu alimfanya Yesu kuwa yale yote ambayo inatupasa sisi kuwa. Hebu mwambie jirani yako aelewe vizuri. Mtafsirie kwa lugha mnayojua. Mungu alimfanya Yesu kuwa yale yote inayobidi sisi kuwa. Na akiisha kuwa hayo, sisi tunakuwa hayo by induction, simply by believing that he has become that.
Amen.
For example, mimi mnayeniona hapa mbele yenu, hebu mniangalie vizuri. Truly, I say to you people, I am the light of the world.
Yes. Amen.
Huyu mndali amesimama mbele yenu is the light of the world. Not because of any goody goody thing that I have done. Oh man. But because I believe in the one who is good.
Amen.
Anasema be ye perfect as your heavenly Father is perfect. Jamani, kwa njia ya kibinadamu kabisa anasema iweni wakamilifu na watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hebu mniambie, apart from Christ being perfect for you, nani hapa kati yetu anaweza akasema I am exactly as perfect as God the Father himself? Yaani kutokea pale worship tu inaanza mpaka sasa hivi kuna vitu vimepita kwenye akili yako, yani you are really not my father. Kuna wengine walikuwa wanaimba hapa, watu wanasema wow, yule ana upako, wewe unasema wow, nikimpakata. Kuna vitu fulani ambavyo viko. Ngoja nikwambie, bila Yesu utoboi.
Amen.
Kwenye hili game la utakatifu hautoboi.
Ndio.
Find the holiest man you know, hatoboi. Ndio maana umeambiwa ubebe msalaba wako kila siku. The object of your own death, carry it every day and deny yourself, deny your flesh if you want to follow him. Your death to your flesh needs to occur every day
Amen.
ili uweze kutoboa.
Yes.
Mnanisikia anachosema?
Ndio.
And therefore kwenye Isaya 9 mstari wa 6 anasema, for unto us a child is born, and to us a son is given, and the government shall be upon his shoulders. Utawala, uweza. Biblia inasema ya Kiswahili kwamba na uweza tu kama, lakini it's not uweza, anazungumzia government. The power and ability and calling to govern shall be upon his shoulders, and his name shall be. Sasa the thing that makes him govern. Sisi leo tunawaza kwenye kutawala ni mabavu, majeshi, uonyesho wa utajiri, uonyesho wa power. But the thing that made him powerful is this, and that he was wonderful. He was a counselor,
Yes.
mighty God, everlasting Father, Prince of Peace. Sasa unasema okay, Yesu alivyokuwa duniani alikuwa binadamu, mbona anaitwa mighty God, everlasting Father? I'm coming there. Kumbuka Yesu alivyokuja alikuwa anointed, Filled with the spirit of his Father. Akasema, I and the Father are one.
Yes.
Halafu akasema Roho ambaye Baba anamleta kwa jina langu, in my onoma, in my authority, in my character, atakapokuwa ndani yenu. Petro akamwita Roho wa Yesu. Atakapokuwa ndani yenu, your identity becomes the identity of that spirit within you.
Amen.
Kwa hiyo yule mwenye roho wa Mungu ndani yake, Kristo, aliweza to forgive sins. Na nyinyi mliompokea huyo, you can forgive sins. Why? Because you are speaking on behalf of the Father.
Amen.
And therefore through him, tumesema pale mwanzoni, Yesu amekuwa yale yote ambayo wewe unatakiwa kuwa, so that in proxy, so that through channeling him you become wonderful. You become counselor.
Yeah.
Wonderful counselor. Because the wisdom of the greatest counselor of them all is within you.
Amen.
Kwa sababu roho wa mshauri wa ajabu yuko ndani yenu. Mighty God, because you are the son of God. Anasema, je, haijaandikwa kwenye maandiko yenu wenyewe kama ndinyi miungu? Oh. Ndio maana anasema nyenyekeaneni kwa kicho cha Kristo, kwamba mimi ninamnyenyekea huyu nikijua, nikiwa ninamcha Kristo, sio Kristo aliyoko mbinguni, never, Kristo aliyoko mbele yangu, inside this woman of God.
Amen.
Kwa hiyo ninavyomnyenyekea ni kwa kicho cha Kristo, ninamcha Kristo aliyoko ndani yake. Kwa kuto kulijua hilo kwenye kanisa, ndio maana mmegusana, mmekulana, mmetafutana pamoja na hivyo vitu vingine, without knowing the person you're talking about and the person sitting next to you is him himself inside of that person.
Yes.
Tungeweza kulijua hilo peke yake, lingeweza kusolve half the problems in the church, kwa sababu ninamcha Mungu aliyoko ndani ya huyu mtu.
Amen. Yes.
Ninamcha Mungu aliyoko ndani ya yule. I'm not just talking about that person. Sometimes I see that person and their struggles, but that is not him. Ni Mungu akiwa anafanya the workings. Hata Yesu mwenyewe ndani yake anasema, pamoja na kwamba alikuwa mwana, alijifunza utii kwa mateso mengi aliyoyapata. Pengine ungemkuta Yesu akiwa na miaka 18, ungeweza kuzungumza kitu kuhusu yeye. Lakini without knowing, it is his time of suffering in order to be perfected, to be a sacrifice.
Amen.
Mnanisikia nachoongea?
Ndio.
Ngoja niwaambie. Tunaposoma neno la Mungu, sometimes ni muhimu ku zoom out. Mwambie jirani yako zoom out.
Zoom out.
Mwambie zoom out of the Bible.
Zoom out of the Bible.
Sometimes when we read the word of God, we are too close to the story. And we've heard it so many times that imetengeneza kama ukoko fulani pale juu, kwa sababu tumeisikia so many times. You see. Oh man, listen. Nilikuwa namwambia mama leo kwamba when it comes to trusting God, tunasoma kwamba Yusufu alimwamini Mungu kwamba watakombolewa watatoka utumwani Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi. Tunasoma hivyo, afu a few pages later hawa wamekombolewa, wameondoka. We read it just like that and you are like, if I trust God nitaahidiwa, halafu nitakombolewa. Kwa hiyo nitaahidiwa leo Jumatano, halafu Alhamisi shida zangu zitakuwa zimeisha. My friend, we don't see the 400 years.
Yeah.
But look at these people who trusted God. Listen, sisi wanadamu tunasema trust must be earned. But I'm here to tell you, hayo ni mambo ya watu wa duniani. Kwenye kingdom, trust is not earned, it is given. You give your trust to God when he has not proved himself at all.
Amen.
Otherwise, it is not trust. God does not deal with experiences. Kwamba your experience, mimi nikinaniwa natimiza. No. Hataki experience yako. Anataka trust yako.
Angalia, huyu ameahidiwa kwamba mtaondoka hapa Misri. Mpaka siku anakuja anakufa, amezeeka, ni mtu mzee, bado ameshikilia ile trust, anaacha maagizo, anawaambia mtakapokuwa mkiondoka Misri msisahau mifupa yangu, kwamba God promised me my entire body and my bones, and therefore as you live that promise must also follow my bones. Mtakavyokuwa mkiondoka hapa, hata kama siondoki mimi nikiwa hai, mifupa yangu muibebe, kwa sababu ilisikia ahadi. Wewe unataka mpaka akufanyie kesho. Tunamwamini Mungu hata pale ahadi zake zinapokuwa zimechelewa.
Amen.
Na tunakuwa ni watoto wachanga kiroho pale tunapotaka Mungu aahidi halafu inatimia mwakani. Kuna vitu Mungu atakuahidi atafanya kesho. Kuna vitu atakuahidi atafanya kesho kutwa. Lakini kuna vitu ataahidi itapita miaka 3. Ngoja niwaambie, kuna vitu ataahidi inaweza ikapita miaka 20 havijaja. Kuna watu kama kina Job, Ayubu, right? Job anamwambia Mungu kwamba though you slay me yet I will trust you. So the issue is trust.
Yes.
Kwamba hata ukinichinja bado I will trust you. So his trust had nothing to do with experience and track record. His trust was given to God as a gift.
Mm.
No matter what you do, I trust you.
Amen.
Be careful. Mtu ambaye amekupa trust yake regardless of your track record. Be careful. Mtu ambaye anajua ukikopaga hulipi lakini bado anakupa hela. Kuna watu ambao wako hivyo. Na kuna Mungu ambaye yuko hivyo, ambaye trust yake haitokani na track record yake. Anakutrust not because you have performed before. Anakutrust because it is within their nature to do so. And they don't care what you do with that trust. That is the God level. Level ya wanadamu ni ile kwamba you have broken my trust, so what? I will break it again. Why? Because I am me. It's what I do best. Navunja trust kwa Mungu wangu iwe kwako. Mungu kabisa nimemwahidi sitafanya tena, afu nafanya. Nikiwa nakumbuka kwamba niliahidi. Uwe wewe. Unakumbuka siku tuliumbana mimi na wewe? Nani alimuumba mwenzie? So if I can, kama naweza nikamtapeli baba yangu, my friend, kaa sawa. It is what it is. But you know what? Still, he calls you wonderful because of his spirit.
Amen.
He calls you a son because of his spirit.
Amen.
Na Mungu angekuwa anachunguza kwanza mioyo kabla ya kutoa Roho yake Mtakatifu. Mpaka leo tungekuwa tunasubiri ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu analeta Roho Mtakatifu, anachungulia, anasema hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu mpe miaka mingine kama 60. Analeta kwa mzee Mushi, anasema hebu hapana, hapa nitamnajisi roho wangu. Lakini anaangalia, anasema sasa nisipompa Roho Mtakatifu atakuwa perfected vipi? Ni sawa na kugoma kumpatia mtu sabuni kwa sababu ni mchafu sana.
Amen.
Kama alivyochafuka hivyo, tukimpa sabuni ataichafua sabuni. Kuna mtu kule nyuma amechelewa kuelewa, lakini ameelewa.
Amen.
Na huyo kama sio Tito hawezi kuwa mtu mwingine. Amen.
Amen.
First Adam became what he was. The last Adam, we are what he is.
Oh, yes.
The first Adam, we became what he was. The last Adam, we have also become what he is.
Amen.
Kwenye Warumi na kwenye Wakorinto inazungumza, nadhani Warumi 15, kwamba kwa kuasi mtu mmoja watu wote walihesabiwa dhambi, kadhalika kwa utii wa mtu mmoja wote wamehesabiwa haki, si ndio?
Ndio.
Kuna kaswali naweza nikawauliza, sema mnaweza mkanishutumu kidogo kwamba nani alihitaji kupokea dhambi ya Adamu kwa tendo la imani? Kwamba ulizaliwa ukaishi afu ukaja ukaulizwa kwamba je, unampokea Adamu kuwa kiongozi wa maisha yako, kuwa na dhambi ya asili, to love and to hold till death do you part. Sasa ina upande wake na huku kwa Yesu, lakini kutokana na ulokole ninaouona hapa sitaizungumza. Haleluya.
Amen.
Lakini alikuja Adamu wa kwanza kuanzisha kizazi, kile kizazi kikaingiliwa kikafeli. Akaja Adamu wa mwisho naye kuanzisha kizazi. Na kama tulivyourithi udhaifu wa Adamu wa kwanza, kadhalika tumeirithi strength ya Adamu wa mwisho without wanting it to be so.
Amen. Yes.
Bila kutaka iwe hivyo. Listen to me people. Yakifanyika matendo makuu ya Mungu, watu ambayo sio nature yao, yanawakamata yale matendo kuliko ile asili iliyotenda yale matendo.
Yeah.
Ndio maana samaki ukimwona anaogelea ukamwambia wow, unashangaa jinsi gani anavyoogelea kwa spidi, naye anakuwa anashangaa, unashangaa nini? Kwa sababu kwake yeye samaki hajawahi kuona kutembea, hajawahi kuona kupaa kama ndege. They don't know how to walk, they don't know how to fly, and therefore they don't know that they are swimming. Swimming has been discounted. For them, movement is swimming.
Yeah.
Haina expertise, haina wow, because it is in their nature.
Yes.
Kwa wale ambao hawajazoea kuogelea, mmejifunza kuogelea ukubwani. Ukimshangaa samaki naye anasimama anakuangalia kwamba what's the problem? Unaambia you are swimming fast. Anasema yeah, why don't you? Because it's in their nature.
Yes.
Sisi leo matendo fulani ya Mungu yakitokea katikati yetu, tunayarekodi, tunayaplaster everywhere because it is unnatural to us. Lakini kwa yule ambaye ni natural kwake, anasema sasa sikiliza, kazi yangu hapa bado inabidi iendelee, sitaki commotion, usiwaambie watu kwamba nimekuponya.
Amen.
Yani it's amen. Mungu anaanza kuturudisha kwenye supernatural, kwenye kuwa Emmanuel, God clothed in the flesh.
Yes. Amen.
Mungu aliyevikwa mwili akitembea katika mitaa ya duniani. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And Jesus Christ is our last Adam. He's our example. He's our template. Why? Because just like him, you are the light of the world. Just like him, you are the salt of the earth.
Yes.
Just like him, you are the Son of God.
Amen.
Just like him, you are the righteous one.
Amen.
Just like him, you are an heir of God.
Yes.
Anasema ninyi ni warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo.
Yes.
Yesu amesimama hapa anarithi, na wewe umesimama hapa unarithi. Think about that for a minute.
Amen.
Sio unarithi vitu vya Kristo, no, wewe na Kristo mnarithi vitu vya Mungu. Hallelujah.
Amen.
And just like him, you are the anointed one.
Yes.
Unajua neno the anointed one? Messiah. Do you believe this? That you carry the Messiah within you. People are waiting. Watu wanamsubiri Masihi. Watu wanamsubiri Masihi, si ndio?
Ndio.
Wayahudi wanamsubiri nani?
Masihi.
Mtu ambaye anaitwa Masihi, ambaye atauondolea ulimwengu dhambi zao. Hawajui kwamba ameshafika Masihi, akawaacha na Masihi wengine. Ndio maana Biblia inawaambia hao Masihi, the whole world is waiting for the revelation of the sons of God. Oh man, you are the sons of God and the world has been waiting for you, but you are stuck in religion.
Amen.
Mmekwama kwenye madhehebu yenu.
Mnabaguana kwa sababu ya hayo madhehebu. Mnabaguana kutokana na namna ambavyo mnabatiza watu. Hawa maji ni mengi. Kuna sehemu kwenye Biblia imeandika inabidi ziwe lita ngapi? Hawa wanabatiza maji kidogo, sisi tunabatiza maji mengi. My friend, it doesn't matter. Maji mengi, machache, no water at all, it doesn't matter. God doesn't care. He stopped caring a long time ago. He only cares about his son.
Yes.
And do you believe in him?
Yes.
Yes. Then have you become him? Can you love like him? Can you be as patient as him? As forgiving, as kind? Are your words kind? Labda tukae hapo kidogo. Are your words kind? Kwa Kiswahili naisemaje? Are your words kind? Maneno yenu ya kikarimu. We ndo Kiswahili hamna kabisa. We kaaga tu kimya. Tukiuliza Kiswahili we kaa kimya. Maneno yenye upole. Okay. Yeah. Kindness, people. Be kind. Hebu mwambie jirani yako be kind.
Be kind.
Mwambie na wa upande wa pili be kind to me.
Be kind to me.
Mwambie uwe mwema kwangu.
Uwe mwema kwangu.
Jamani, ngojeni niwaambie, siku zimeisha. Kwa dunia inavyokwenda sasa hivi siku zimeisha. Ni rahisi kweli kujikuta kwamba tunaifuatisha namna ya dunia hii. Watu wa dunia hii walivyo sasa hivi ni wakali, ni wakatili, wamejaa uchungu, wamejaa kulipizana visasi. Wewe mwaga chochote unachomwaga, kama ni ugali mimi naweka mboga, kama ni mboga mimi naweka ugali. Yaani kuna namna fulani ya tit for tat katika ulimwengu ambao tunaishi, na imeingia mpaka kwenye mwili wa Kristo. We lack patience with each other. We lack goodness. But let me tell you something. God is fixing all of us together.
Amen.
While you are being fixed over there, I'm being fixed over here. But God is the one who is perfecting the saints.
Yes.
He's in the business not of judging, not of condemning anyone, but of perfecting.
Amen.
And God has not called you to judge.
Yes.
Walijaribu kumuinvolve Yesu kwenye hayo, akasema no, mwana wa Adamu hakuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Kama Yesu mwenye damu yake hakuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, wewe hiyo kazi, kwani umejipa kazi ngumu kama hiyo? Yaani umepewa kazi ya kuwahukumu watu kama Dani Mndali wa kutoka huko Ileje, ana ubishi wa Kindali, amechanganywa humo ndani na Wabena, ana ubishi wa Kibena, ana vitu fulani, halafu huyu ndo umejiteua kusimama as judge over him. I will disappoint you. I can tell you right now, I am ministering here to you, not because I am perfect, but because God speaks to me.
Amen.
Why he has chosen to do that, I have no idea. Alianza kuzungumza na mimi kabla mama yangu hajamjua Mungu na baba yangu hajamjua Mungu na hakuna mtu aliokoka kwenye familia yetu. Mungu alianza kuzungumza na mimi kabla sijaingia nursery school. And he has never stopped. And I don't know why. And sometimes his voice, kuna kipindi fulani cha maisha yangu, uteenager pale na pale nilivyokwenda kusoma Ulaya, sauti ya Mungu ilikuwa inanikera kwa sababu alikuwa anazungumza na mimi mpaka wakati wa starehe zangu. Unapiga starehe unatoka na revelation. Hakuna kitu kinakera kama hicho. Mungu achague anaongea na wewe wapi, na usimchagulie Mungu mtu wa kuongea naye. Mnanisikia nachowaambia?
Amen.
Nazungumza wazi ili tuweze kuelewa kama Wakristo. Focus on your growth in God, not on other people.
Yes. Amen.
Listen to me. There's still so much that has to happen to you.
Yes.
Bado kuna sehemu kubwa inabidi ukue. Kuna mambo makubwa Mungu anataka kuyazungumza kwako personally, bila kupitia mchungaji, bila kupitia apostle, bila kupitia prophet. God wants to introduce things to your mind and to your spirit that will carry you over To another dimension because time is so short. Sheris nilikuwa ninaongea naye wiki iliyopita, akaniambia, "Dad, unajua mwaka huu ninafikisha miaka 20." Nikasema, "What? Anafikishaje miaka 20? Kwa ruhusa ya nani? Halafu kwa kusema hivyo unamaanisha kama mimi nina mtoto mwenye miaka 20, mbona tunazeeshana?" Ala, nikakumbuka kwamba ndo wiki ambalo mimi nafunga miaka 50. Time is so short. Bado ninakumbuka tunambeba Sheris kwenye kakikapu, tunakwenda naye Tehila, tunakaweka kale kakikapu pale mbele. That was 20 years ago. 20 years ago. Leo hii ni mdada anamaliza form 6, anakaa ananipatia ushauri, ananisaidia kuwalea wadogo zake. Kama unajua daddy, ukitaka kuelewana na Claire fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na mwangalie wewe umezaa. Ukitaka kuelewana na Claire. But she's grown. Kitu tu kikanikumbusha kwamba nimemuoa mama yake akiwa nadhani mama yake ana miaka 22. Lakini nimemchumbia mama yake 4 years kabla ya kumuoa. Kwa hiyo nadhani nimemchumbia Irene akiwa na miaka 18. Mwanangu ana miaka 20. Ina maana by now angekuwa kwenye uchumba wa miaka 2. Asa msicheke hivyo. Ha, nyinyi mnamcheka nani sasa? Lakini watu wangu, time is nothing. It flies just like that. Boom, you are married, you have kids, you are old. Lakini mama, mimi nimekataa mambo ya kuzeeka, hapana. Hamna. Hayana issue kabisa yale. Life begins at 50.
Amen.
Hiki ndio kipindi cha kuvaa bukta, unaenda beach, unafanya vurugu zote, you are enjoying, you are swimming or you are sinking, whatever is your preference. But this is the time. Hallelujah. But listen, you have such a little time to let God fix you.
Amen.
You have such a little time to let God to teach you how to forgive, how to let go, how to have a kind answer.
Yeah. Yes. Mm.
Tuna muda mdogo sana duniani, tunajidanganya kwamba ujana wetu hauishi, unaisha. Zamani ulikuwa unaamka tu unaruka blanketi umerusha kule, yani in one step umeshasimama huko pale, umechukua mswaki. Siku hizi unaamka kidogo unakaa, unashika kidogo hapa, unapabonyeza hivi, alafu unajinyosha hivi, unajinyosha hivi, alafu unasikilizia kama kuna chochote kimelia ko, alafu unakaa kwanza chini. It's not the same. Ulikuwa unaenda kwenye kitimoto, wewe unafakamia vyote, mafuta unakula, ngozi unakula, nyama, mifupa unatafuna. Siku hizi mafuta hapana. Hii mmeweka chumvi, hakuna ambayo hamjaweka chumvi. Hii ina sukari hapana. Yani mimi labda maji. Kama vipi mzee, mbona hivi vitu ulikuwa unakula tu, unakula unapeleka vyote? Unajua bwana, inabidi kujiangalia angalia afya, hamna, unazeeka. Hey, Mungu atusaidie sana. But really anasema mwana wa Mungu atauhukumu ulimwengu. Halafu anasema you are going to judge the world.
Mm.
Ninyi mtahukumu ulimwengu. Kwa hiyo it seems kwamba yale yote ambayo Yesu amepewa katika divine prerogatives ni ya kwangu yote, hakuna kilichobakia.
Amen.
Kukaa kwenye kiti cha enzi, anasema kisha nikaona viti vya enzi, Yohana anasema, na walioketi juu yake. Anazungumza.
Yesu, lakini mbona tunaambiwa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba? Sasa mmeketishwa pamoja na Kristo.
Amen.
Mmeketishwa pamoja. Ina maana kwamba hakuna kitu ambacho anacho Yesu Kristo as a divine right that does not automatically apply to me.
Amen.
So when he says Emmanuel, God with us, he's not just talking about Jesus of Nazareth. He's talking about Paul of Dar es Salaam.
Amen.
He's talking about Grace of Dar es Salaam.
Amen.
He's talking about Sishe of Tanzania.
Yes.
Emmanuel, God with us.
Amen.
Wherever you are, in your family, you are Emmanuel, God with them.
Amen.
Katika darasa lenu, wewe ni Emmanuel, Mungu pamoja na members wa darasa lako.
Amen.
Sehemu popote ulipo, God is represented, fully represented.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa lugha nyingine maana yake ninyi ni mabalozi. Balozi wa Marekani aliyoko hapa Tanzania ni full representation of President Trump.
Amen.
Atakachoongea ni Trump ameongea. Hallelujah.
Amen.
Akikupa visa hapa, maana yake serikali ya Marekani imekuruhusu kwenda kwao. Ndio maana na sisi ndio tunaotoa visa. Yoyote mtakayemuondolea dhambi, ni kwamba wewe umepewa kazi ya kuwapatia watu visa ya kwenda mbinguni.
Amen.
Usiwabanie. Usiwabanie. Yesu akamwambia, your sins are forgiven you. Wakamlalamikia, sasa jamani, lipi ni rahisi? Kumwambia inua vilago vyako sijui nini uende? Nikimwambia your sins are forgiven, maana yake na hayo mengine ambayo ni right, ni haki ya ufalme kama vile uponyaji, na yenyewe ninakuwa nimempa. So it's easier just to tell him already your sins are forgiven, and therefore kuchukua virago, it follows. Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wengine hautakiwi uende uanze kuongea mambo mengi sana. Just go straight kwamba uncle, nimekusamehe dhambi zako, enenda katika upya wa uzima, go and sin no more. Huoni kama hiyo ni rahisi kuanza kuongozana kuliko kuanza kuongozana sala ya toba kama vichaa? Sema ne Mungu Baba, Mungu Baba, naja kwako, naja kwako, nini na nini. Kwa nini usinyooke tu kwamba nimekuondolea dhambi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, your sins are forgiven in Christ Jesus, go and sin no more.
Amen.
Just like they did the disciples. Hakuna sinners prayer kwenye Agano Jipya. Hakuna. They just forgave people. People who believed in Christ, wao wakawapa msamaha. Hata kwenye uponyaji hawakuomba kutoka mbinguni. Akasema fedha na dhahabu sina, ila nilichonacho nakupa.
Yes.
Alimpatia kitu alichonacho pale yeye, nilichonacho nakupa. Fedha sina, dhahabu sina, but there's something else I possess, and that is power.
Yeah.
And that is healing. That is health. That I can give you right now without talking to my Father, because he has delegated his responsibilities.
Yes. Yes.
Amekaimu majukumu yake kwa mwana. Hallelujah.
Amen.
People, this is serious. I'm not talking doctrines tonight. It's not about doctrine. I'm telling you, you are a son of God.
Amen.
Kuna mtu hapa ndani leo ataniamini.
Amen.
Wewe ndio huyo Emmanuel, God in the flesh.
Amen.
Wewe ndiye unayeturehemu dhambi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anavyo hata kuna maeneo anasema, hasemi ungameni dhambi zenu kwa Mungu, anasema ungameni dhambi zenu one to another. Maana yake the power to forgive sins haiko mbinguni, it's with you. Shida yenu ni nini? Hata mioyo yenu iko so corrupted. Mtu akija kuungama kwako ameisha. Kwa hiyo watu wanaona they are safer with God, kwamba ngoja tuungame tu huko huko juu, huku chini hakuko sawa. No, labda nibakie hapo kidogo. Ni nani kati yenu kweli unaweza ukambeba mtu anakuja kuungama kitu kwako, na kwa unavyomuona ni mtu wa heshima kama Brother Godlove?
Ambaye huwezi kutegemea. Yeye ni mwana mahesabu kwamba anaweza akapindisha hata zero moja iwe mbili. Yani the way I know God love I know. Ah, no, no, no. Halafu siku aje anikabili kwamba ise zero niliifanya ikawa mbili. Yani nitajikuta na wiwa kumsimulia Dennis. Dennis sio mtu mbaya, wote mnavyomuona nyinyi mnaonaje? Akilisikia hili linaweza likamsaidia kunipa perspective kwamba what happened. Nikimwambia kuhusu Godlove alipindisha zero ikawa mbili, yule naye ni mchungaji. Yaani naona kama nawiwa kumwambia. Can you be trusted with the confessions of other people? Are you God enough to be able to contain my confession? Are you God enough? Can you be Christ to me and let me unburden myself by telling you what I'm going through? And can I be safe with you? Wanasema hakuna kitu kinachotisha kama kumwona mtu aliyebeba siri zako amelewa. Utajikuta unawajibika kumnunulia vikombe vya kahawa, pombe ishuke. Yani kahawa ile kali unaambia mwekee vijiko vinne. Yani kwamba but Ukristo, God's people, it's not about elegance. It's about real issues like that. Christianity, can you carry me? Can you carry my weight? Can you carry my path? Can you carry my humanity and heal me until I can reflect him? Can you? You see, injili zetu za siku hizi ni kuhusu mafanikio. Pastors, we have become CEOs. Yaani ukiangalia sisi wachungaji, the way tuna behave ni kabisa ni kama tuko corporate. The church is like a corporate. Ni ma CEO wa namna fulani. We are managing people. We have human resources. Pamoja na kwamba tumeita wazee wa kanisa, lakini ni human resources. Tuna watu tu ambao we are using to control people, to manipulate, kuwatengeneza katika namna fulani. Watu ambao ni wa excellence. Tunazungumza, sisemi kwamba tusitafute excellence. Excellence is good. But if all that is all we are looking for and we are not reflecting Christ, then something is wrong. Makanisa ya siku hizi tumekuwa ni watu ni life coaches. Life coaches. How to attain promotion kwenye makazi yetu. Jinsi ya kusucceed in businesses. Listen, I can hear that anywhere.
Yes.
Ninaweza nikaingia kwa life coaches wa YouTube nikasikia for free. I don't have to hear that in church. When I have yet to become Christ. Sina haja ya kufundishwa biashara kanisani kabla sijafundishwa Kristo.
Amen.
Kule nje wapo wanaofundisha biashara vizuri kuliko mimi. Let them do their job. Nitawareflect watu wa kanisa, mkitaka biashara nendeni mkajifunze kwa fulani, wana madarasa mazuri. Lakini hapa bado kanisa kuna haja ya kujifunza kwanza Kristo.
Amen.
As long as bado kuna competition between one apostle and another, the church has failed. As long as bado kuna competition kabla ya prophet fulani na pastor fulani, the church has failed. We have no business talking about business. Our business is to reflect him. And then tutakwenda kule ulimwenguni. Tutajifunza na hizi biashara, tutajifunza kuhusu ma cryptocurrency, tutajifunza sijui kuhusu nini, ili tuweze kuexcel na hayo. We are wasting time as a church. We are full of gossip. We are full of bitterness. We are full of unforgiveness. Waumini wanakosa utii kwa viongozi wao. Watoto wanakosa utii kwa wazazi wao.
Waume wanakosa upendo kwa wake zao, wake wanakosa kuwastahi waume zao na kuwatii. All these are signs of the times. All these are signs of rebellion. Until we fix this, we have no business talking about cryptocurrency in church.
Amen.
It doesn't mean kwamba hayo mambo ni mabaya, mama. It just means we still have a job to do to perfect the saints. Anasema aliponyanyuliwa juu alitoa vipawa au zawadi kwa watu, alitoa wengine kuwa hao mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, evangelist, ili mwili wa Kristo ujengwe, hatimaye tuweze kufikia kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Ndio maana hao walitolewa, hawakutolewa waje watufundishe business ideas. Mungu alitoa the fivefold ministries to perfect the saints, not to teach us business in church. Mioyo mieusi haijui kusamehe, haijui kuachilia, haijui kurehemu, haijui kushuhudia, inajifunza cryptocurrency in church. What a shame. I have spoken. Salvation is not about fame and fortune. It's not about money and power. It's about humility and brokenness, just like him. Anasema kubalini kushughulishwa na yaliyo manyonge. Haimaanishi kwamba wewe ni mnyonge. Kubalini kushughulishwa na yaliyo manyonge. Maanake do not shun weak people when they come to you for help. Usijitenge na watu wanyonge. Angalieni kwenye makanisa yenu nyie. Mnaweza mkajiwekea kwamba stay hapa tunataka washua tu. Shuhudieni watu wakishua kishua, mkimuona huko meneja au mtu fulani mumlete. Lakini kuna watu wanahitaji kilichoko hapa, wako mtongani huko. Sikilizeni nyie watu. The church is not for fashion show. The church is not for elegant people. The church is for broken people.
Yes.
It is. And sometimes hata walio broke, hata walio chacha mama, na wenyewe mwalete tu. Wakikutana na Yesu humu wakajifunza Yesu. God has a way of changing lives.
Amen.
Watu wanaweza wakajifunza Yesu mpaka wakatokezea kwenye utajiri upande wa pili, kwa sababu wamejifunza Yesu.
Amen.
Inawezekana wengine kinachowatesa ni vitu vilivyoshikilia maisha yao. Yesu akipita pale vinaachilia, anajikuta anafanikiwa mpaka mwilini.
Yes.
Mnanisikia nachoongea? Pride is killing us. Kiburi kinatuua kanisa. Isaya 53 mstari wa 7. Naomba nisomee hiyo G. Isaya 53 mstari wa 7.
Mstari wa 7. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
Huyu Isaya alikuwa anamzungumzia Yesu prophetically. Alionewa lakini hakufungua kinywa chake. Mwambie jirani yako, keep your mouth shut.
Keep your mouth shut.
Mwambie fumba kinywa chako unapoonewa, unaponenewa mabaya.
Fumba kinywa chako unapoonewa, unaponenewa mabaya.
Your mouth can only praise God, but you cannot curse men.
Your mouth can only praise God, but you cannot curse men.
Kinywa chako mwambie kinaweza tu kumsifu Mungu, hakiwezi kuwalaani watoto wake hata kama wamefanya nini.
Kinywa chako kinaweza tu kumsifu Mungu, hakiwezi kuwalaani watoto wake, hata kama umefanya nini.
Haleluya.
Amen.
Anazungumzia mfano wa Yesu. Ndio maana Yesu anasema meekness, anazungumzia kuhusu meek. Blessed are the meek. Where is meekness in the church? We have sharp tongues.
Tuna ndimi zenye ncha kali kama ndimi za nyoka. Tuna maneno ambayo yanachoma, tuna maneno ambayo yanakata, tuna maneno ambayo yanaumiza, tuna maneno ambayo yanakatisha tamaa. Our tongues are so sharp. What happened to you? What happened to you? Why have you become so bitter? Ni kila mmoja anazungumzia huyajui maumivu yangu. You don't know my pain. My friend, we are all in pain. Wengine we are in pain not because of the things people have done to us. Some of us are in pain because of the things we have done to ourselves.
Yeah.
Unanielewa anachosema?
Amen.
Lakini anazungumzia kuhusu meekness. Kwenye Mithali kule anasemaje kuhusu jawabu la upole? Eh? Jawabu la upole?
Mungu hasira.
Yes. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Kuna majibu mnajibiana. Hayampasi Kristo. Kristo huwa hajibu hivyo. Huwa hajibu hivyo. Hajibu hivyo kwa mchungaji wake. No. Kristo hata waumini wake hawajibu hivyo. No. Baba hawajibu hivyo watoto wake. No, not at all. Wala mume hamjibu hivyo mke wake. Not at all. Wala mke hamjibu hivyo mume wake. Ngoja niwaambie, tame your tongues. Listen, God's people. Don't allow the evil in you to speak. Don't give it a chance. Kama tumeokoka, kama tumebadilika, if we are Emmanuel, then that must be reflected in the way that we treat people. Kuna msemo fulani ninaupenda sana na a few days ago nimeutweet. Anazungumza kwamba kipimo cha mtu ni yale anayowafanyia wale watu ambao hawawezi kumuongezea kitu chochote. Umeona?
Ndiyo.
Most of us tunawatreat very well wale ambao tunajua they can give us money, they can connect us with someone or somewhere.
Yes.
Si ndio? They have something to do with our promotion, we can be promoted. Si ndio? We treat them well. Na tunawaongelesha vizuri. Mradi yuko kwenye position fulani, they have money or they have power. And we mistreat those ambao wanaonekana kwamba yani kabisa yani kwamba huyu saizi ananipigia simu, kwanza simu zake zinakuaga ndefu. Umenotice kwamba mtu ambaye yuko in power au in money, hata simu yake iwe ndefu vipi, umechoka. Mtu bana babaja tu pale anaongea, unasema kweli, afu na mimi nashangaga. Si hapo unaangalia simu, this guy has been talking for the past 59 minutes and he's not going to stop anytime soon. But because there's money there somewhere, you keep talking. Asingekuwa ni mtu wa hivyo, ungeambia oya, sikiza, nitakutafuta. Click. Nilikuwa ninaangalia there's a show fulani ambao wanafanya research kule Marekani, wakawa wameleta so many women, wengine wa vyeo vikubwa, vyeo vya katikati na vyeo vya chini. Actually iko kwenye Insta. Yule anayeendesha ile akauliza, okay, wangapi, hebu chagua hii choice. Unataka kuolewa na mtu wa kawaida tu ambaye anakupenda na yuko loyal kwako, au unataka kuwa side chick wa billionaire? Close to 100% walichagua kuwa side chick wa billionaire. And some of the people waliokuweko pale walikuwa ni wake za watu, kwamba I would rather be a side chick to a billionaire than be married to a loyal, loving man. Think about that for a minute. And let that inform you about the world we are living in. And that world is in the church. It is not outside. Our hearts are corrupt.
It's not enough to reformat them. Ndio maana Daudi alisema, create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast. Create a new heart. Do not cleanse the one I have. Niumbie moyo safi. Yesu angetokea kipindi hiki, baadhi yetu tungejificha kwa huyo Yesu, tungemkimbia kwa sababu umezaliwaje? Umezaliwaje Buza? Na Buza kwenye hata guest mama yako ameshindwa kulipia, umezaliwa kwenye zizi la ng'ombe kweli? Ndio umetoka mbinguni kuja kuzaliwa kwenye ng'ombe? Wakati hapa tuna masinagogi. Hebu ona masinagogi yalivyojengwa kwa utukufu. Solomon ameyaacha haya mahekalu. Tutoke kwenye hekalu kweli tuje Buza kwenye zizi la ng'ombe, kwamba ndo umezaliwa huko. Yesu hata akitokea leo tutamisidentify, kwa sababu hatatokea hapa Mbezi Beach kwenye jengo hili lenye AC. It's too obvious. Glory always hides in shame. Always remember that secret.
Amen.
Oh, the glory of God is always hidden in shame and in the small things. Ndio maana Biblia inakwambia do not despise humble beginnings.
Yes.
Mkubali kushughulishwa na yaliyo manyonge, kwa sababu most of the times God hides in humility.
Amen.
Yesu akitokea leo kwa namna ya mwili Dar es Salaam, Jumapili tutamkosa, tutakwenda kwenye majengo yetu, kwa sababu hatakuwa pale tulipo. Na pale tutakapomkuta hatakuwa amevaa suti ya vipande vitatu, hatakuwa na viatu ulivyong'aa vimechongoka vinafanya nini, hatakuwa the most impressive person in the building. He will be a normal guy loving the unlovable somewhere out there, ambapo waliolewa madawa ya kulevya wanajitapikia. There will be Jesus, and we will be in church talking about the Messiah we do not know. Yesu hakuja ili tuwe na good arguments and hermeneutics. Hermeneutics. Nyie watu. Oh man. Hawa kina Paulo, kina Petro, they could barely read. Paulo sawa alikuwa msomi, lakini kina Petro walikuwa ni washamba, ni watu wa kawaida tu kabisa, wavuvi, yani watu wa kawaida. Wao waliongea walichokiongea. Yani wameongea tu. Bwana, twende wapi? Wewe una maneno ya uzima. Hey, nini, hey. Yani wamezungumza tu mambo ya kawaida yakarekodiwa. Kisha Petro akamkana Bwana. Kisha Petro akafanya nini? Alimkana, alimkana, alimkana. There was no theological secret there. Alimkana. Alikuwa amezungukwa na watu wenye mikuki, amezungukwa na watu wenye mapanga, akamkana Yesu. Huyu mtu mimi simfahamu. There was no theological secret there. Alimkataa. I don't know this guy. Nani huyu? Eti wewe umewahi kuniona mimi? Alimkataa. Na lenyewe hilo likaandikwa. Hasa leo unajipeleka chuo cha Biblia 4 years kujifunza jinsi gani Petro alimkana Yesu and the hermeneutics of it, how to interpret scripture, the principles of interpretation. Kwa hiyo hapa anavyozungumza kuhusu kumkana, yawezekana kwenye maisha yako, stop it brother, alimkana Yesu. Tuache kupelekana hapa. Kukana in the Hebrew ni kukana Kiswahili, ni kukana in English, ni kukana in the Greek. Kumkana mtu kwamba simjui huyu, whatever language, it is the same. Lakini tunaona tunakaa hapa tunapenda, ninakuja mtumishi, nimekaa katika namna fulani hapa. Hii lugha inayotumika hapa kuhusu Petro kumkana Yesu, Yesu akafanya hivi na hivi. Oh my friend, mbona unanichosha? Wewe mwenyewe maisha yako yanamkana Yesu, tuanzie hapo. Yaani kuna namna fulani hivi ambapo tunachoshana sana makanisani humu na lugha zetu za nini. Just be loving, inatosha.
Usimkane kwa matendo yako, kwa maneno wala kwa mawazo. Inatosha kuniambia hivyo. Stop it with the homiletics, hermeneutics and all other those things. Tunachoshana sana. Tunajadili sana theology and we are not going anywhere. Unajua neema ilianzia pale wanaosema neema, ninachomaanisha kwamba neema ya Kristo. Shut up. Mwambie jirani yako wakati wa kuwa huyo Yesu umefika.
Wakati wa kuwa huyo Yesu umefika.
Mwambie jirani yako wakati wa kuwa huyo Kristo umefika.
Wakati wa kuwa huyo Kristo umefika.
Maybe tukijaribu kila mmoja kuwa Kristo kwa mwenzie, tutafika sehemu. Maybe tukijaribu kila mmoja kumuona mwenzie kama Kristo. Actually, si ndicho Paulo anachosema kwamba wachukulie wengine kuwa ni bora kuliko wewe. Si ndio?
Ndio.
Ukiwaona wengine kuwa ni bora kuliko wewe, ukimwona Kristo ndani ya kila mtu, kuna namna fulani tutaanza kuchange. Ukimwona Kristo kwa watoto wako and start calling that Christ out. Binti yangu aliniambia Sheriz kwamba mimi nimezaliwa mwezi ule ambao sisi nyota yetu ni Scorpio. Wala hata sijui ni mwezi gani huo. Ah, ndo huo. Hey, kwamba ni Scorpio. I'm a Scorpio, ndio maana mimi nina hasira sana, ni mkali. Nikamwambia no, wewe ni Kristo, ndio maana una upendo sana.
Amen.
Tusipoangalia vitu vya ulimwengu vitatupa identity yake. Kama mimi nisijishangae kwa nini mkali, mimi Scorpio, nge na ng'ata, nimezaliwa kwenye mwezi huo. Mwingine atasema mimi Sagittarius, mimi ng'ombe, mimi nini. Mnaanza kuja na behavior za ajabu kanisani. Ndio maana kuna watu humu wana tabia za mang'ombe kabisa. Kuna watu wana tabia za mbwa, kuna watu wana tabia za samaki kwa sababu wanajiona wao ni Aquarius, samaki samaki. Kuna watu vitu vya namna fulani tumekuja tumevijaza kwa sababu tumeruhusu ulimwengu utupatie identity zake. Tunaitwa kwa nyota za walimwengu, za vitu vilivyoumbwa. But I am above. I created the cow, I created the fish, I created the scorpion.
Amen. Yes.
My behavior is that of Christ.
Yes.
Mimi ndio huyo Kristo. Yesu akawaambia, mimi ndio hayo maneno ninayowaambia. Na ninawaambia nie, mimi ndio huyo Kristo ninayewaambia habari zake. Ukitaka kunitafuta unielewe, mtafute Kristo. Because as he is, so am I in this world.
Amen.
I am not Scorpio. I am not Aquarius. I am not Sagittarius. I am the Messiah, the anointed one, given with the task of preaching the good news.
Amen. Amen. Yes.
All of us are anointed messiahs. We are bringing the good news.
Amen. Yes.
Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, patanishweni na Mungu. Na kinywa kinachosihi patanishweni na Mungu hakiwezi at the same time kikagossip against the ones wanaotakiwa kupatanishwa na Mungu.
Amen.
I'm bringing Christ.
Yes.
I am the light of the world. Ndio maana maneno yanatoka kwenye kinywa changu yanaongoza kupeleka kwenye nuru. Ndio maana maneno yanatoka kwenye kinywa changu yanaponya. Ndio maana maneno yanatoka kwenye kinywa changu yanabadilisha maisha yako na hatma ya familia yako.
Yes. Amen.
Because I am the light of the world.
Yes.
Kwa sababu maneno yangu ni taa katika miguu yako.
Yes.
Kwa sababu Mungu yuko ndani yangu.
Amen.
Maneno yangu ni taa katika miguu yako na yanakuongoza kwa sababu Kristo yupo ndani yangu. Maneno yako yananiponya.
Yes.
Maneno yako yanautengeneza utu wangu wa ndani.
Amen.
Every time you speak, I receive healing.
Amen.
Wakati Brother Paul anazungumza hapa mbele, nilikuwa nimekaa kule. I was feeding. My spirit was feeding. Nikamwona Sara ametoka huku, amezunguka huku kwa John. Nikajua anakwenda kumnongoneza kwamba labda muda umeisha, katisheni worship. In my spirit nikasema, Mungu mshikilie John, asimpe signal yoyote Paul akatize hicho anachokisema, because God is speaking and my spirit is feeding. I was not listening to theology. I was literally listening to my father through Paul akisema, don't give up, bado naishi.
Amen. Yes.
Nikiusikia huo wimbo, kuna siku nilikuwa niko mahali nikawa nausikiza ule wimbo wa Paul Clement, bado naishi. Nadhani nilikuwa niko Dodoma.
Nikashindwa kuvumilia. I was in deep worship, nikamtumia message. I don't know if I called him, but I think nilimtumia message kwamba ise, kwa huu wimbo bado naishi, niko hapa ninausikiliza. Yaani ninaishi sana katika huu wimbo.
Amen.
Kuna maneno fulani kwamba kuna watu wameniona nimeinama chini wakadhani nimeshakufa, wakadhani nimeshakata pumzi. Walikuwa hawajui kwamba nimeinama chini namuomba Mungu, namwabudu Mungu. You see, there are times kuna watu wanakuangalia maisha yako wanasema now this guy is finished. Yaani habari yake imeishia hapa. But guess what? Bado naishi. I'm still breathing.
Yes.
Nitaishi, sitakufa ili niweze kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu.
Amen. Amen.
Na Mungu amezungumza hapa kwamba anakuandalia meza machoni pa watesi wako. Lakini kwa wenzetu kwenye Agano la Kale alikuwa anawaandalia meza machoni pa watesi wao ili watesi wao wawaone wanavyokula vinono. Lakini mimi nawaambia Mungu wangu mimi ni tofauti kidogo na agano alilompa Daudi. Ni kweli, na mimi huniandalia meza machoni pa watesi wangu, sio ili watizame ninavyokula vinono, ila ili niweze kuambia brother, take a seat, let's eat.
Amen. Hallelujah.
Bado naishi, na as long as ninaishi, mama Emmanuel anaishi.
Yes.
Mimi nikiishi, mama, kwa hakika mnaishi na Kristo.
Amen.
Lakini hata nikifa ni faida, sababu ndio ahadi ambayo Baba amenipa. And that's a promise. Hallelujah.
Amen.
Hebu azimia katika maisha yako, that I live for my Father.
Yes.
Kila jibu ninalompa mtu ni Baba amejibu. Kila kitu mke wangu anachoniambia nikamjibu ni Kristo amemjibu. Yeye anachonijibu ni Kristo amenijibu. Watoto wanachonijibu ni Kristo amenijibu. Ninachomjibu muumini ni Kristo amemjibu. Unachomjibu mchungaji wako ni Kristo amejibu. Petro anasema kuanzia leo yoyote anayeongea na aongee kana kwamba anayaongea maneno ya Mungu. That means when I speak, scripture has formed.
Amen.
Scripture is not what has been written in the Bible alone. Scripture is whatever word has been inspired by God.
Yes.
You can speak scripture when you channel the Spirit of God through you. Naomba usimame pale ulipo. Worship team, nyie watu, you are not just mere Christians. I hope you know this. One of the most exciting things kwangu mimi. Zamani kuna wimbo wa tenzi tulikuwa naimba, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu. Yaani yule aliyekuwa anaimba ile tenzi, aliyeandika ile tenzi, ilikuwa ni that inner desire to know the Son and to be known by the Son. To know the Son. Hebu fikiria mtu kama Paulo ambaye alikuwa anamfahamu Kristo, alimchambua Kristo na maisha yake kutokea kule kwenye Agano la Kale mpaka kufika kwenye Agano Jipya. The way alikuwa anamjua Kristo, lakini bado anazungumza that I might know him. That I might know him and share in the power of his resurrection and share in the fellowship of his suffering.
Kwamba nataka nimjue Yesu, sio kwa yale mema tu aliyoyapitia niyajue yawe ya kwangu, lakini no, I want to also share in his suffering. Can you imagine desire ya kumpenda mtu kiasi hicho, kiasi kwamba unataka kushare mpaka mateso yake, kwamba jamani, hayo aliyoteseka Yesu nataka niteseke pamoja na mimi. Anazungumza sehemu nyingine, anasema nataka nijazilizie katika mwili wangu yale yaliyopungua katika mateso ya Kristo. Kama Kristo aliteswa namna fulani, kuna namna ilibaki. Anasema nataka ile namna iliyobaki nijazilizie mimi kwenye mwili wangu, ili mateso ya kwangu na Kristo yawe complete yakiwa yako together. This is a man who does not care about elegance, does not care kuheshimiwa kama mtume, doesn't care. Na kuheshimiwa. Ametokea kwa Wakorinto akasema huyu ndio yule mtu ambaye barua zake zina utisho, barua zake ni kubwa sana, mbona yeye mwenyewe he's unimpressive. They were not impressed with him, Paul the person, kwamba haendani na barua alizoziandika. I want to share in the fellowship of his suffering, not just to know him. Anasema ili kwa namna fulani nifananishwe na kiama yake, nifananishwe na kufufuka kwake, ili kwa namna fulani niweze kufananishwa naye, kwa namna fulani niweze kufananishwa naye. Ndugu zangu, ningeweza kusimama hapa nikamwambia Bwana, nataka mpate magari used. Bwana, nataka kuwapatia wake. Bwana, nataka kuwapatia waume. Lakini nimekuja kugundua kwamba hata ambao hawajaamini wanapata wake, wanapata waume, wanapata watoto, wananunua magari used na mapya. Kwa hiyo nikizungumza hayo, I'm just being a motivational speaker. Sababu hivyo vinapatikana hata bila Yesu. Vinapatikana tu mtu akiwa na bidii, ukiwa na ngekewa, ukiwa bahati ikikunyokea unapata. Ila nyota yako ikipishana na nyota ya bosi, hakuna rangi utaacha kuona. Sizungumzii hivyo. Nazungumzia ile hali ya mimi kuwa Yesu duniani. And being a son of God does not exempt you from suffering. Just like him. It does not exempt you from pain. Just like him. But his spirit gives you the power to endure suffering, to endure through pain. His spirit enables you to wake up and be able to take one more day, one more week. Hallelujah. Kuna mwandika mashairi fulani anaitwa Dylan Thomas. Alizungumza haya maneno akasema, and I quote, "Do not go gentle into that good night. Old age should burn and rave at your close of day. Rage, rage against the dying of the light." Anasema usichukulie poa nuru inavyopungua. Usichukulie poa inavyokaribia jioni yako. Pambana, pambana unapoona nuru inafifia. Ulimwengu sasa hivi una mambo mengi yanaendelea, umefanya mioyo ya watu imekuwa migumu. Hata kushtuka inapoona mabaya haishtuki. Umeshayaona mengi kwenye Instagram. Unaona vitu ambavyo zamani vingekufanya uzimie, lakini siku hizi ukikiona una scroll right through it, does nothing to your brain because you have become hardened. Your feelings have died. Hata ukiambiwa I love you huamini. Hata ukikutana na wema huwezi kuprocess. Mnasemaga hivyo hivyo. You are full of mistrust. Huoni hata wema wa Mungu ndani ya macho ya watoto wa Mungu. Huoni wema wa Mungu hata Mungu akifanya kitu gani, hata Mungu afanye nini. You are unthankful. Because akifanya hiki you want more.
Akifanya hiki you desire more. Akifanya hiki bado una wivu ya yale na yale ambayo hujapata. Moyo wako umekuwa calloused, umekuwa na sugu, umekuwa mgumu. You are ungrateful, you are unloving, you are unkind, you are full of pain, and it's the only thing you can share. Because you have been hurt, you want to cause pain. You see? But unavyoona, sikiliza, unavyoona moyo wako kutokana na matukio ambayo dunia imekupiga, moyo wako unapunguza upendo, moyo wako unapunguza kushtuka. Fanya vita, rage against the dying of the light. Usikubali nuru yako ife bila wewe kupigana. Sema no, I will feel pain. Unasoma sijui baba amebaka mtoto wake nini, Waswahili tu siku hizi, ngoja nitafute tu habari za nini sijui. Hamna. Force yourself to feel that pain. Pambana na kifo cha moyo wako. Moyo wako unauawa ili ushindwe kupenda, ili ushindwe kusamehe, ili ushindwe kurehemu, ili ushindwe kuwa na capacity ya kubeba habari njema. Moyo wako unauawa every day na TikTok. Moyo wako unauawa every day na Instagram. Moyo wako unauawa every day na ndugu zako. Moyo wako unauawa every day na rafiki zako. Sometimes moyo wako unauawa zaidi na watu wa kanisani kuliko mtu mwingine yoyote yule. Your capacity to love is being diminished. Your capacity to be gentle and kind is being diminished. And your capacity to forgive. And some of you, it doesn't matter mtu hata afanye nini, hata akupendelee vipi, hata akuprioritize vipi, you are still unsatisfied. Ndio maana you have lost the ability to say thank you. Umepoteza nguvu ya kusema asante. Umepoteza nguvu ya kusema please forgive me, I overreacted. Please be at peace. Mungu akupe amani unapoomba. Mungu akupe amani unavyoabudu. Be at peace. I share in the blame. We have lost kindness. Samahani kwa kusema hiki. Ila some of the most bitter people I know are born again Christians. And that is not right. Samahani kwa kusema hivi. Some of the most unforgiving people I know are born again, spirit-filled Christians. And my friends, that is not right. Muda umeisha. Mwambie jirani yako, be kind to me. Mwambie na upande wa pili, be kind to me. You owe me your kindness. Hallelujah. Emmanuel, you are the only God I will see in the flesh ever. Do you know that? Mama John, wewe ndio Kristo peke yake ambaye nitamuona katika mwili nikiwa duniani. Nikitaka nimuone Yesu Mwokozi wangu, I look at you. You are the only Jesus I will ever see. And I am the only Christ you will ever see. Usiharibu image ya Kristo wangu ninapokuangalia. I want to see my forgiver. I want to see the merciful one. I want to see the Prince of Peace when I look at you. Do you know that it is possible for you to be at peace with yourself and to give others peace? Emmanuel. Sema Emmanuel. Mungu pamoja na sisi. Sema Emmanuel. Mungu pamoja na sisi. Sema Emmanuel. Mimi ni huyo Mungu pamoja na wewe. Kwa sababu mimi ni mwana wake. Mimi ni mwana wa pendo lake. If you see me, you have seen Christ. Unionapo mimi, umemwona Kristo. Kwa sababu kama alivyo, ndivyo na mimi nilivyo duniani hapa.
Haleluya, haleluya. Mama, muda umeisha. To play church, kwenda kanisani kila Jumapili na ninarudi nyumbani the same person with the same struggles. Hakuna kilichobadilika. Ulimi ule ule, masikio yale yale, moyo ule ule uliojikunja. Yet kila Jumapili ninakwenda kanisani. Hukuokolewa uende kanisani Jumapili, wala hukuokolewa usali Jumapili, wala hukuokolewa uende Tehila. Uliokolewa uwe mwana wa Mungu mtaani. Yaani Mungu hayo mnayofanya kanisani hahusiki, anakusubiri mtaani. Wewe ni Mungu huku. Wewe ni Kristo kwa wanao. Wewe ni Kristo kwa mumeo. Wewe ni Kristo kwa mkeo. Wewe ni Kristo kwa waumini wenzako. Are you Christ? Hallelujah. Tutakapokuwa tukiondoka hapa usiku wa leo, tunaondoka kama Emmanuel, God in the flesh. Nenda nyumbani kama huyo Mungu unayemhubiri. Nenda mtaani kwako kama huyo Kristo unayemhubiri. Nenda kanisani kwako kama huyo Kristo unayemhubiri. Yesu hataki umwamini tu, anataka umchane, umpitishe, umuonyeshe kwa watu. Hallelujah. You are that Emmanuel, God in the flesh. Be that. Mungu awabariki sana.